Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Mungu ametupa neema, tunaendelea na maombi yetu kwa ajili ya familia, maombi ya siku 30, kufunga na kuomba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya nne ambayo tunaingia kwa maombi yetu, na katika siku hii ya nne tutawekeza nguvu na kuelekeza maombi yetu mbele za Bwana, tukiomba kuzidishwa, tukiomba kumiliki hasa malango ya adui. Na neno letu la kusimamia katika siku hii ya leo tunapoendelea na maombi yetu haya ni Mwanzo sura 22 aya ile ya 17. Tunaandikiwa maneno haya, anasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Kabla hatujatafakari aya hizo, tupate nafasi ya kuomba. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakuhimidi. Asante kwa neema yako kuu na ya ajabu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako za dumu milele. Asante kwa kuwa neema yako imesimama pamoja nasi. Tunakushukuru e Bwana kwa kutupa nafasi ya kuingia siku hii ya nne. Asante kwa ajili ya ndugu huyu anayesikiliza na kufuatilia maombi haya, na yeye mwenyewe anaomba na kufunga. Neema ya kwako iwe pamoja naye. Anapoupitia mwongozo, mpe uelewa mpana zaidi kuliko kile kilichoandikwa. Bwana, akaone zaidi ya vile anavyotakiwa kusema mbele zako, akaone hali zinazotakiwa kubadilishwa katika familia yake, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba tunaendelea na mtiririko wetu wa maombi, na leo ni siku yetu ya nne, na mkazo wetu leo tunamuomba Mungu atuzidishe na kutupa umiliki juu ya malango ya adui. Kwa hiyo tumesoma Mwanzo sura ile ya 22, tumeona namna ambavyo Mungu anasema na Ibrahim aya ya 17 kwamba katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui. Mungu alijua umuhimu wa kuongezeka kwa uzao. Mungu alijua umuhimu wa kuzidi kwa uzao. Mungu alijua umuhimu wa Ibrahim kubarikiwa, na Mungu alijua umuhimu wa Ibrahim kumiliki malango ya adui, uzao wake kumiliki malango ya adui. Siku zote adui anapigana ili kuhakikisha ya kwamba anamiliki malango. Kwa mfano, unaposoma sura ya 19 ya kitabu cha Mwanzo, unaona namna wale watu wa Sodoma walivyong'ang'ana na ule mlango wa nyumba ya Lutu, kwa sababu kwenye mlango kuna siri kubwa. Mlango ni mfumo unaoruhusu vitu kutoka au kuingia. Kwa hiyo adui anajua akishika mlango wako anaweza kupitisha chochote anachotaka kupitisha. Sasa Mungu ametupa neema ya pekee sana, ametupa uwezo kwamba tuzidishwe, lakini tunapozidi kuna neema nyingine ameiweka ndani. Anasema tutamiliki malango ya adui. Sisi ndio tutaamua nini kinatokea kwenye nyumba ya adui. Sisi tutaamua nini kinaendelea kwenye nyumba ya adui, na sio adui kuja kushikilia malango ya nyumba zetu, wala sio adui kumiliki malango ya nyumba zetu. Sisi tutamiliki ya kwake, ili tuamue saa ngapi anatoka na saa ngapi anaendelea kukaa hapo hapo. Kwa hiyo nguvu ambayo tunaiomba siku hii ya leo ni familia yako iweze kuongezwa na kuzidi, iwe ni kwenye uzao, watoto waongezeke. Kama Mungu anaweza kuongeza watoto, kama anaweza kuongeza na kuzidisha uzao, ujue anayo nguvu pia ya kuzidisha fedha mnayoipata, anayo nguvu ya kuzidisha chakula, anayo nguvu ya kuzidisha mavazi, anayo nguvu ya kuzidisha kila mahitaji mlionayo, akayaongeza yakawa mazuri, yakawa mema. Anayo nguvu ya kuzidisha hali zenu za kiroho zikawa njema zaidi kuliko ilivyo sasa. Anayo nguvu ya kuwaongeza kutoka hapo mlipo mkaenda kwenye kiwango kingine cha imani. Anayo nguvu ya kuzidisha mifumo yenu ya uchumi ikazaa matunda yaliyo mengi, yaliyo mema, yaliyo mazuri. Anayo hiyo nguvu ya kufanya hivyo, anao huo uwezo wa kufanya hivyo. Kama ameweza kuongeza na kuzidisha kile ambacho kiko katika uzao wa Ibrahim, basi anaweza kuzidisha na haya mengine. Hiyo mamlaka na uweza anao, lakini pia anayo nguvu ya kuweza kukupa umiliki juu ya malango ya adui zako. Siku zote shetani anatafuta mlango wa kuingia kwenye maisha yetu, lakini tumepata neema, tumejua ya kwamba Mungu anataka tumiliki malango ya adui, ili sisi ndio tutawale hapo, ili sisi ndio tuongoze mambo yanayotokea. Adui asipate nafasi ya kutoka na kuja kumiliki malango yetu kwa namna yoyote ile kwenye maisha yako. Usije ukaruhusu kabisa shetani akamiliki Malango yako, maana malango ndio mahali pekee vitu huingia na kutoka. Kuna mambo unaweza kuyakosa kwa sababu umempa umiliki wa malango shetani. Kumbe wewe umewekewa ndani neema na nguvu ya kumiliki malango ya adui. Wewe umewekewa neema ya kumiliki malango ya shetani. Nguvu ya Mungu imesimama pamoja nawe ili wewe utawale hayo malango, uyanenee mambo gani yatokee huko. Popote pale ambapo pana makundi ya watu wanakuwazia mabaya, popote pale ambapo pana makundi ya watu wanakukalia vikao kwenye ulimwengu wa roho, vikao vya kichawi, vikao vya kipepo, vikao vya majini, wanashirikiana na waganga na namna yoyote ile, ukishika malango yao kamiliki, hawataweza kutoka hapo walipo wakaja kuyadhuru maisha yako. Ibrahim anapewa tunu na zawadi ya pekee kabisa, umiliki juu ya malango ya adui zake. Na kwa sababu hiyo adui zake hawatamshinda, yeye ndiye atatawala. Na tunawaona hivyo wana wa Israel pote walipotembea, wao ndio walitawala malango ya adui zao, wao ndio waliangusha Yeriko. Wafilisti walipata shida mbele yao, walihangaika. Wale wa Misri nao waliteketea kwenye maji, ingawa walikuwa na silaha za kutosha na jeshi lao lilikuwa na morali kubwa, lakini kwa sababu Israeli alimiliki malango ya adui zake, lile jeshi lilifedheheshwa, tairi za gari ziliondolewa, wakashindwa kuvuka katika yale maji ya Shamu, wakatoswa wote katika yale maji, wakateketezwa kabisa. Vivyo hivyo Mungu atasimama pamoja nawe ili akupe umiliki juu ya malango ya adui zako, nao hawatafanikiwa kwenye eneo lolote katika maisha yako, kwa sababu wewe ndio utashika umiliki juu ya malango yao. Ngome zao utaziangusha, ngome zao utaziangusha, majeshi yao yatateketea. Kama vile Mungu alivyosimama na Gideoni, hata akasimama kwa ule uweza wake akaliangusha na kulisambaratisha jeshi lote la Wamidiani. Vivyo hivyo Mungu atakupa umiliki juu ya adui zako, nawe utashinda na kuendelea mbele. Mungu atakuzidisha na kukuongeza, utavuka hata maeneo watu wamesema huwezi kuvuka, kwa sababu umiliki juu ya maeneo hayo unayo wewe. Umiliki juu ya vizuizi ambavyo viko mbele yako uko juu yako, utajikuta ukivuka na kuendelea mbele na kusonga mbele. Nami ninakuombea hiyo neema ije kwako leo. Kadri unavyoomba, unapoyaombea maeneo ya maisha yako, unapogusa uhusiano wako na Mungu, unapogusa ndoa na uzao wako, unapogusa habari za uchumi wa familia yako, basi Mungu akujalie neema ya kuzidishwa na kuongezwa, akujalie neema ya kumiliki malango ya adui, na wewe una nguvu ya kutawala. Ninaomba hiyo neema ikushukie kadri unavyoomba hoja moja moja. Mungu akutie nguvu na neema yake iwe pamoja nawe. Nikusihi ndugu yangu, kama hujaanza kuomba maombi haya, basi jifunge uombe. Pitia status tulizoweka siku ya jana usiku, zitakusaidia kujifunza kwamba wako watu wengi walikuwa wanasita kufunga na kuomba, lakini wamechukua hatua na wameona baraka ya Mungu katika siku hizi chache ambazo tumeanza maombi yetu. Nawe usichelewe kuchukua uamuzi wa dhati ili neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Kwa dakika hizi chache zilizobaki, ninaomba tuombe pamoja. Lakini kabla ya kuomba, nikukumbushe kwamba wale walioko Arusha unaweza kujumuika pamoja nasi tunapokuwa tukiendelea na maombi haya pale kanisani St. Stephen. Unaweza kufika St. Stephen, iko karibu na Ngarenaro Sekondari, na ukifika kanisani tunapata nafasi nzuri sana ya kuomba pamoja na baraka ya Mungu inakuwa pamoja nasi. Tunazingatia sana muda wako wa kazi. Kesho tunajua ni Jumamosi, lakini bado tutazingatia, tunajua wako wengine wanaingia kazini, kwa hiyo tunaacha dakika 15 katika kila masaa ya maombi ili mtu aweze kukimbia kurudi ofisini. Jumapili jioni pia bado tuko kanisani. Asubuhi muda wa ibada hatutaweza kufanya maombi ya pamoja, lakini mchana pia hatutaweza kufanya maombi ya pamoja, kila mmoja ataomba kwenye eneo lake, ila ifikapo saa 11 kamili karibu tena kanisani kwa wale walioko Arusha ili tuweze kuomba pamoja. Na wewe ambaye unatufuatilia huko kwenye mikoa mingine, neema ya Mungu iwe juu yako popote utakapopiga magoti na kuomba, hata iwe kwenye meza yako ofisini umeketi ukawa unaomba kwa kufuatilia hoja hizi na nyingine zozote ambazo Roho Mtakatifu atakuongoza. Tunakuombea neema, Bwana akujibu, Bwana akupe umiliki juu ya malango ya adui, Bwana akupe uwezo wa kuzidishwa na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo.
Kristo. Na tuombe. Bwana Yesu, ninasema asante kwa neema yako na baraka yako. Asante kwa kuwa Bwana umetufunikia wingu lako na utukufu wako. Asante kwa kuwa umetusimamishia pembe ya wokovu, na katika siku hii ya nne Bwana umekusudia kutuzidisha na kutuongeza. Umekusudia kuzidisha Bwana mtaji tulio nao. Umekusudia kuzidisha mapato yetu. Umekusudia kuzidisha mavuno yetu. Umekusudia kuzidisha Bwana mifugo yetu. Umekusudia kuzidisha hali zetu za kiroho, imani tulio nayo. Umekusudia kuiongeza na kuizidisha. Umekusudia kuzidisha uzao, matumbo ambayo hayakuwahi kupokea watoto watapokea watoto, matumbo ambayo yanatafuta mtoto wa pili, wa tatu watapokea watoto. Umekusudia Bwana kuachilia hiyo neema katika siku hii ya leo. Nasi tunalisifu na kulitukuza jina lako, nasi tunakuhimidi wewe Bwana wa majeshi, maana matendo yako ni makuu na neema yako ni ya ajabu. Ninakuomba Bwana, hilo wingu lishuke juu ya ndugu huyu anayesikiliza, hilo wingu liwe juu yake, ukamfunike kwa baraka yako, ukamfunike kwa neema yako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, ukamwatamie, ili ndani yake kukawe na baraka, ili ndani yake kukawe na nguvu ya kuongezeka, ili ndani yake kukawe na hekima ya kuongezeka, kukawe na akili ya kuongezeka katika mambo uliyompa Bwana, ukamzidishe na kumwongeza katika kila jambo jema, katika kila kazi njema anayoshika kuifanya. Bwana, umpe kuzidishwa na kuongezeka, kuongezeka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba hiyo neema yako ipenye, ukampe e Bwana kibali, ukampe e Bwana nguvu na mamlaka ya kumiliki juu ya malango ya adui popote pale anapokanyaga. Watu watakaosimama kinyume chake, watu watakaosimama kinyume chake, shetani ainukaye juu yake atamiliki juu ya malango hayo, atamiliki juu ya malango hayo. Yeye atakuwa na nguvu juu ya adui zake, atamiliki e Bwana, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba hiyo neema yako isimame na ndugu huyu akapate umiliki juu ya malango ya adui zake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya kwako na uweza wako vimfunike. Asante Bwana kwa uaminifu wako na neema yako. Amen. Ndugu, ubarikiwe na neema ya Kristo iwe pamoja nao.